Unaweza kuchelewa kuamini kwamba hiki ni choo katika moja ya shule za msingi hapa nchini, kwa sababu katika maeneo mengi uzoefu ni huu. Changamoto ya vyoo katika shule nyingi limekuwa likiendelea kuwa kikwazo kwa maendeleo ya elimu kwa mtoto wa kike aliye katika umri wa kupata hedhi. Wataalamu na washauri wa masuala ya kijinsia wanakadiria kuwa katika siku za masomo kwa mwaka kuna siku kati ya 36 hadi 60 ambazo asilimia 58 ya wasichana walio katika umri wa hedhi huchagua kubaki nyumbani badala ya kwenda shuleni kwa sababu mazingira sio rafiki kwao kujihifadhi. Hali hii inapunguza nafasi ya msichana kufanikiwa katika elimu akilinganishwa na mvulana.
Kwa sababu kama hauji shule unapoteza vipindi. Kama kwa mfano mtoto wa kike haji shule siku 3 mpaka siku 5, na tukichukua siku labda siku moja na vipindi 5, maanake unakuta mtoto huyu anapoteza takriban vipindi 30 kwa mwezi, na ukiviweka kwa mwaka ni vipindi vingi sana. Kwa hiyo yule mwenzie ambaye yuko shule muda wote lazima atampita. Kwa hiyo tunapozungumzia watoto wa kike hawafaulu vizuri, tunapozungumzia transition yao inakuwa sio nzuri, tujue kwamba kuna structural constraint au kuna changamoto za miundombinu ambazo zinamsababisha huyu mtoto anashindwa kufikia potential yake.
Wakati wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakianzisha harakati za kujenga choo cha mfano kila jimbo, halmashauri ya Ilala tayari imeanza. Hapa ni shule ya msingi ya Ilala, na hiki ni miongoni mwa vyoo vitatu rafiki kwa msichana vilivyo tayari katika halmashauri hii ya manispaa ya Ilala.
Vyoo hivyo ni rasmi kabisa kwa mtoto wa kike. Utakuta kuna vitu vyake vile vya kujiweza kujisaidia, utakuta kuna vyoo, kuna makabati, pako pasafi, maji yapo, kuna dawa zile za kumpunguzia maumivu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mtoto wa kike huyu hataona tabu kwenda shuleni.
So mwanzo wakati tunaanza hizi harakati za kuhamasisha kuwe na vyoo mashuleni na kuwe na vyoo bora, swala kubwa lilikuwa kwamba hivyo vyoo bora vinafananaje, vinagharimu kiasi gani, si ndio? Lakini sasa hivi tayari tunavijua vyoo bora vikoje.
Kwa tunaamini kupitia choo hiki ambacho mtoto wa kike atakuwa anaweza kupata huduma zake zote za msingi, ataweza kufika siku zote za masomo kwa mwezi.
Maswali ya msingi hapa ni je, uendelevu wa harakati hizi kuzifikia shule zote nchini ukoje? Na je, Ilala wamefanyaje walau kuanza?
Kwanza tulikutana tukafanya harambee yetu wenyewe, wanawake wa Ilala kutoka kwenye manispaa, ofisi za mkuu wa wilaya na wale ambao wako katika kazi za Ilala ambao tuliwakaribisha. Kwa hiyo tuka raise kiasi ambacho kilituweza kutusaidia. Tuna watu ambao wametupa mifuko ya sementi, tuna watu ambao tu, lakini na manispaa yenyewe pia imeangalia katika own source zake na kuona kwamba kuna fungu hili pia linaweza likasaidia wale watoto wa kike.
Kwa hiyo ambacho tunakiwaomba serikali na wadau wengine sasa kuhakikisha kwamba hizi modo zinapanuliwa sasa kwenye kila shule. Na tunajua kwa mfano serikali kwa kupitia Wizara ya Elimu sasa hivi inafanya mapanuzi makubwa sana ya sekta ya elimu, hasa katika kwenye kujenga miundombinu. Sasa haya mashule mapya yanayojengwa au shule hizi ambazo zinafanyiwa ukarabati kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, zifanyiwe ukarabati wa kuchukua muktadha wa vyoo hivi vipya.
Sisi tutafanya kwa sababu tumejiamua kwamba tunataka tujenge vyoo angalau takriban 400 viweze kutosha kabisa, kwa sababu ukiweka vichache pia havitatosha. Kwa hiyo bado juhudi zetu tunaendelea, tutaendelea kuendelea kuchangishana, tutaendelea kuwaomba pia wafadhili waweze kutusaidia. Lakini pia tunajua sasa kuna vyoo ambavyo bunge letu linatuletea ambao wao wanafanya kwa nchi nzima, tutavipokea, lakini kwa sababu na sisi wenyewe tulikuwa tumeshajiwekea lengo hilo, tutaendelea kuhakikisha kwamba vyoo vile vinatosha.
Tunaweza kutatua changamoto za kimiundombinu ili kumsaidia mtoto wa kike dhidi ya changamoto za kibiolojia zinazoathiri maendeleo yake kitaaluma. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.